Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni moto kwelikweli. Mapenzi ya Harmonize na KAJALA yanazidi kupamba moto huko mtandaoni. Bwana, nadhani hivi karibuni utakuwa unafahamu kwamba Marioo, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, ni kwamba Marioo bwana ameachia nyimbo ambayo hii ni remix akiwa ameshirikishwa na wasanii kutoka Kenya akiwemo Wahu pamoja na mumewe. Mume wa Wahu anafahamika kwa jina la Nameless. Kwa hiyo bwana Nameless na Wahu wameamua kufanya remix ya wimbo ambao unakwenda kwa jina la Nasinzia Nikikuwaza, na humo ndani bwana wameamua kumshirikisha Marioo. Bwana ni moja kati ya ngoma kali sana. Wameamua kutengeneza ngoma ile ambayo imegusa hisia za watu wengi kwa kipindi kile, lakini at the end of the day wameamua kuweka ladha ya mziki mpya bwana, kuweka ladha mpya kabisa ya kizazi hiki kipya kupitia sauti ya Marioo kuwemo humo ndani. Ni moja kati ya track kali sana na watu wengi sana kiukweli wameipokea vizuri, watu wengi sana wamefurahi, wamekuwa excited baada ya ngoma hiyo kutoka.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do.
Lakini pia hii bwana ni nafasi ya kihistoria ambayo Marioo ameipata kushirikishwa katika nyimbo kali kama hii. Ni moja kati ya vitu ambavyo vya kushukuru kweli kweli. So bwana ni moja kati ya ngoma kali, na of course hapa Tanzania pia wabongo wengi sana wameamua kuja kuisupport kwa hali ya juu. Bwana wameamua kumsupport sana Marioo baada ya kuwepo katika hiyo track. Bwana challenges zimekuwa ni nyingi nyingi sana, lakini moja kati ya challenge ambayo imemake headline huko mtandaoni bwana ni challenge ambayo Harmonize ameifanya akiwa yuko na KAJALA. Bwana, na ukizingatia ni kwamba Marioo bwana ni mkwe bwana, Marioo ni mkwe kwa KAJALA na Harmonize. Kwa hiyo moja amua kumsapoti mkwe wao kwa hali na mali, na of course kufanya challenge hii bwana imefanya kutengeneza awareness ya hii ngoma na watu wengi sana wameamua kuifuatilia kutokana na baadhi ya challenges ambazo Harmonize na KAJALA wameamua kuzifanya.
I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Sasa kumekuwepo na hizi tabia ambazo zimetrend sana, unakuta mdada labda yuko na mshepu anainama kama vile anataka kukatika, alafu unakuta mtu anakuja anamziba asionekane. Bwana, hiyo ni moja kati ya videos ambazo zimekuwa zikifanyiwa hivyo mara nyingi, na hiyo bwana, hiyo tendency ndicho kitu ambacho amekuja kukifanya Harmonize kupitia wimbo huu wa Nasinzia Nikikuwaza ambao ni Nameless Wahu pamoja na Marioo humu ndani ambao ni remix. Hivyo basi KAJALA bwana ameonekana akiwa amesimama and then baadaye akawa anainama kama vile anataka kukatika, alafu Harmonize akatokea kuja kuziba. Bwana, hiyo ni video ambayo ameirecord na at the end of the day imeenda viral kweli kweli huko mtandaoni, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kutoa maoni yake. Page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo habari. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hiyo issue.
I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Kuna page hapa wamekuja wamepost hiyo video kisha wakaandika hapa chini kwamba Harmonize bwana analinda mali yake, hataki mtu mwingine aone. Page nyingine wamekuja wameandika the same thing kwamba bwana da, hata kama ni mpenzi wake sasa ndio azibe sisi tusione. Page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba jamaa bwana hataki masiara kabisa, mtoto mpenzi wake aonekane mitandaoni muenjoy. Kwa mnasema bwana ba mtu analinda mali yake, ila KAJALA bwana anajua kuchangamsha ubongo wa Harmonize. Kuna page nyingine hapa imekuja kuandika hivyo. Kuna page nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wameandika kwamba Harmonize, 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 nimekuita mara tatu. Wafikirie vijana wenzio, usijiwaze wewe tu peke yako, acha watu waone vitu. Kwa mwingine amesema bwana, usikute Harmonize hajahudhuria kikao cha mwisho cha wanaume, hii kiukweli haikubaliki kwa wanaume wote. Kuna watu hapa wamesema kwamba alichokifanya Konde bwana amewakera vijana wengine huko mtandaoni, walikuwa wanataka wamuone huyo KAJALA akikatika, yeye amekuja kuziba.
Me the thunder won't even let us breathe.
Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, kitendo alichokifanya Harmonize kimewaumiza wanaume wengi sana Tanzania. Alafu akaandika kwenye video ni wameandika kwamba bwana, kwenye video ni wakwe wa Marioo, KAJALA Masanja na Harmonize wakifanya challenge ya wimbo mpya wanasinzia, ambao Marioo amepewa shavu na Nameless.
Umeona bwana, kwa hiyo kuna watu mpaka wana complain kwamba kitendo alichokifanya Harmonize bwana kimewakera vijana wengi sana huko mjini, kwa sababu bwana, haya mambo ndivyo vitu ambavyo vijana wanapenda kuviona. Sasa yeye kitendo cha kuja kuziba bwana kimewakwaza vijana wenzie, na kwenye kikao hawakujadili hivyo.
Feel adventurous, embrace the pain. We wanna feel the love.
Yeah, so hapa bwana kuna issue nyingine imeibuka baada ya picha mbalimbali kusambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa na KAJALA katika vazi hilo hilo, na hii inasemekana kwamba ilikuwa ni Mombasa huko Kenya, Coast of Mombasa. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna picha nyingine hapa zilikuwa zimesambaa zikimuonyesha Harmonize bwana akiwa amepiga picha na KAJALA, wameshikana videvu, wameshikana viuno na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize alikuwa amevaa open shoes. Sasa open shoes za Harmonize bwana, vidole vyake vilikuwa vinaonekana, na hapa kukaibuka mjadala baada ya vidole vya Harmonize kuonekana vimepakwa rangi, yani vidole vya miguuni vya Konde Boy vimepakwa rangi nyeusi. Kwa hiyo wadau bwana wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje Konde anapaka rangi kwenye miguu yake vidoleni? Watu wamekuwa wakiuliza kuhusiana na hilo.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction.
Na hapa bwana kuna page hapa imekuja imeripoti, ameandika kwamba bwana, kwenye picha mpya za Harmonize na KAJALA, miguu ya mwanamuziki Harmonize inaonekana ikiwa imepakwa rangi kwenye kucha. Je, ni sahihi kwa mwanaume kufanya hivi? Ikumbukwe pia Harmonize ametoboa pua. Vipi matendo yote haya kitaalam na kimaadili yanaruhusiwa kwa wanaume, hasa wasanii ambao ni vioo vya jamii? Kwa hiyo hapa kuna page hapa imekuja kuhoji, imekuja kuuliza kuhusiana na hilo, na of course kama kawaida bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, kuhusiana na huo mjadala. Nataka hapa pia nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hicho kitu ambacho kimeonekana huko mtandaoni. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kila mtu ana maisha yake, eti na wewe pia paka kama unataka. Kwa mwingine anasema kwamba bwana, mara avae magauni, mara avae vitu visivyoeleweka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, msituchoshe hayo mambo, muulizeni KAJALA. Kwa mwingine amekuja hapa amecomment ameandika kwamba bwana, huu ni ushamba tu. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kila mtu ana maisha yake, anataka kusema kwamba jamaa ana matatizo yoyote labda au vipi? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hajapenda kupaka hiyo rangi, bali kucha zake zimefubaa kama za mkulima, amepaka kuficha maovu.
Or maybe the thunder won't even.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kila mtu amekuja kuzungumza la kwake. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.